Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo na burudani, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, na hapa utapata kila zinazo trendi katika mitandao ya kijamii utazikuta hapa. Kama ulipitwa kusikiliza redio, kilichozungumzwa kwa kina kwenye redio huko na kuteka hisia za mashabiki, hapo utazikuta. Kama umepitwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook, kote huko na vile vinavyo trendi utavikuta hapa. Hapa tunakukusanyia na kukuletea. Na muda huu ni ishu ya Ahmed Ally kuhusiana na sakata la Yusuf Kagoma. Tunafahamu kwamba Young Africans hapa juzi walitoa mikataba hadharani wakionyesha namna walivyomsajili mchezaji huyo, huku ikionekana ni milioni 30 iliyotumika kunasa saini ya mchezaji huyo, sakata ambalo lipo katika mamlaka ya mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, huku Young Africans wakitilia mkazo sakata hilo. Kwa upande wake, semaji la Kafu Ahmed Ally kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameposti vitu kadha wa kadha kuhusiana na sakata hili, lakini ukiachia mbali ile picha ambayo ameposti Ahmed Ally ambayo amevaa jezi nyuma ikiandikwa Yusuf ikiandikwa Kagoma, ni Instagram ya Ahmed Ally akizungumzia kuhusiana na ishu ya Yusuf Kagoma, na nukuu alichokiandika Ahmed Ally kupitia Instagram yake: niliwahi kusema Simba ni pepo ya wachezaji wa Kiafrika, kuanzia kwenye usajili, mishahara minono, kila mchezaji usafiri wake na kila mchezaji nyumba Mbezi Beach, akimaanisha kwamba kila mchezaji ana usafiri wake na nyumba Mbezi Beach. Anaendelea kwa kuandika kwamba imagine mchezaji anasajiliwa kwa milioni 10 kwa mwaka, yani kama unanunua penzi kimboka. Yani hapa hili ni dongo, akionekana akiwatupia wapinzani ama watani wao wa jadi Young Africans. Anaendelea kwa kusema alafu unakuja kupiga kelele mbele ya wanaume tunaolipa mamilioni, eti ni mchezaji wetu tumempa nye nye nye, huku akiweka image fulani hivi. Anaendelea Ahmed Ally kwa kuandika kwamba Mo Dewji aheshimiwe, huyu ndio tajiri halisi wa mpira. Sio tu amebadilisha mpira wa Afrika kuwa biashara, bali amebadilisha maisha ya wachezaji wa Afrika. Nitakupa mfano mdogo. Inasemekana Kibu Dennis amesajiliwa kwa milioni 350. Lameck Lawi inasemekana usajili wake ulikuwa wa milioni 340. Hizo ni hela za Mo Dewji. Sasa wewe unakuja kukata viuno na kutupigia kelele kwa milioni 30. Nadhani wachezaji wazawa mmeona tofauti ya kifo na usingizi. Mkitaka kuishi kwenye umasikini maisha yenu yote, nendeni mkasajiliwe nyuma mwiko kwa milioni 10 kwa mwaka, ila mkitaka kubadili maisha yenu karibu unyamani. Huo ndio ujumbe wasemaji la Kafu Ahmed Ally ambao ameuandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuhusiana na sakata hili la Yusufu Kagoma. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tunafahamu kwamba kuna mambo mengi yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii huko, utayapata hapa, kama hili sakata la Kagoma ambapo mpaka hivi sasa lipo kwenye mamlaka ya mpira miguu nchini Tanzania TFF. Lakini pia kuna sakata lingine tunalifahamu la Lameck Lawi, ambalo Lameck Lawi, Coastal Union na Simba nalo lipo katika mamlaka hizo. Mpaka hivi sasa ufumbuzi wake bado haujawekwa hadharani, na mambo mengi na mengine mengi tutayakuta hapa katika Fumo 255.